ربنا إنك أنت الوهاب.
A'udhu billahi minashaitani laini rajim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Mpendwa mtazamaji, salamun alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa bashasha tunakukaribisha tena kwa mara nyingine katika kipindi chetu hiki Familia kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna za Mtume. Mwezi ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukusihi utumie fursa hii vizuri, tuombeane dua insha Allah, tukumbukane katika maombi ili Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wale wenye kurehemewa na asitujalie katika wale wenye kuharamishiwa fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala. Jina langu ni Hassan Roki. Nikusihi uandamane nami hadi tamati mwa kipindi, tukisubiri shekhe aungane nasi hapa baada ya muda usio mrefu ili tuweze kufaidika na kile alichotuandalia kwa siku ya leo. Tutakuwa ni wenye kurudi baada ya muda usio mrefu, usiende mbali. Naam, karibu mpendwa mtazamaji. Kama nilivyokuahidi, tutakuwa naye shekhe wetu Sheikh Rehani Yasin katika studio zetu hizi akituendelezea katika mawaidha haya yanayohusiana na familia kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna za Mtume. Salamun alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu sana Sheikh.
Ahsantum. A'udhu billahi minash shaitani al-la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa afdalus salati wa atammu taslim ala nabiyyina Muhammadin wa alihi at-tahirin. Watukufu watazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ilahi antiqni al-huda wa alhimni taqwa. Katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, moja katika mambo ambayo ni matukufu na ni adhim ni swala la Lailatul Qadr, ambapo tumeambiwa kwamba moja katika mambo yaliyoleta heshima na adhama ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ilikuwa ni Lailatul Qadr, ikiwemo na Qur'an. Katika siku hii ya Lailatul Qadr ni siku ambayo tumeambiwa ibada ambayo tutakaifanya katika usiku huu ni sawa na miezi 1000. Kwa hivyo ni vyema kwa kila mmoja kujiandaa kuanzia sasa hivi na kuweka ratiba yake kwa ajili ya kuipokea na kupokea usiku huu wa Lailatul Qadr katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhan, ambapo daima tunamwomba Mwenyezi Mungu pia atujalie na atupe taufiki tuwe miongoni mwa hao ambao watakaopata taufiki ya kuweza kushiriki na kufanya ibada za usiku huu wa Lailatul Qadr. Katika siku ya leo tutazungumzia swala la Kuzini na mke wa mtu, mke aliyeolewa, mwanamke ana mume, imetokea la samaha Allah mtu kazini na mwanamke aliyeolewa.
Mwanamke aliyeolewa
Tunaona katika jamii kuna ambao wanafanya swala hili, lakini nafikia hatua wanaoana. Inafikia hatua labda mwanamke yule anakimbia kwa mumewe, anakwenda kuolewa mazuri, anakimbia kuolewa na yule.
anakimbia kwa mumewe kule, anaona kuna mazingira mazuri zaidi, waliyadhu billah.
Hili likoje katika fiqhi na katika sheria ya Kiislamu? Kwanza tunapojaribu kuzungumzia swala zima la mke wa mtu, kuongea tu ile tahaduth faragha baina yako wewe na mke wa mtu, hilo shari'an kwanza alifanya nini? Aliruhusiwa, kwa sababu aya inasema kwamba la taqrabu zina. Kwa hivyo jambo lolote lile ambalo linaweza likawa ni ulaghai na kumshawishi mke wa mtu ni swala ambalo kisheria haliruhusiwi. Sasa la samaha Allah, imetokea mtu kaenda amezini na mwanamke aliyeolewa ambaye ana mume. Hiyo ni nukta ya kwanza. Nukta ya pili, au mwanamke aliyeeda, sawa sawa, iddatu talaq au iddatu alwafat. Kwa hiyo mwanamke aliyeeda, mtu kafanya nini? Kazini naye. Hawa watu hukumu yao inakuwa vipi kwa mujibu wa sheria ya Uislamu? Katika sheria, mwanamume anapozini na mwanamke aliyeolewa kuna rai mbili. Almashhur ni kwamba haruhusiwi kumuoa daima. Ndio maana tukazungumza kwamba kuna zile sababu, zile muharramat, wale wanawake tusioruhusiwa kuwaoa, kuna wale ambao ni kwa sababu ya nasab na kuna wale ambao turuhusiwi kuwaoa kwa sababu.
Hurma al-abadiyya yanasab kwa sababu
Miongoni mwa sababu ni zina bidhati baal, kuzini na mwanamke mwenye mume. Mashuhuri ni kwamba anayezini na mwanamke mwenye mume, yule aliyezini naye haruhusiwi kumuoa yule mwanamke milele. Yani sawasawa yule mwanamke aachike, sawasawa mume wake afariki, mwanamume aliyezini naye haruhusiwi kumuoa milele. Hii ni mashuhuri kwa mujibu wa rai ambayo ni mashuhuri. Lakini mukabili wa rai hii kuna wanazuoni wawili tabani katika upande wa madhhabu Imami kuna wanazuoni wawili ambao wamesema kwamba si kwamba haruhusiwi kumuoa daima, bal ni vizuri asimuoe, ambaye ni Asayid Fadlullah ambaye ni marhum rahmatullahi alayhi na At-Tabrizi. Taban inasemekana pia na ndiyo nadharia ya baadhi ya maraji wengine, lakini maarufu zaidi katika hili ni hawa wawili ambaye ni Sayyid Fadlullah na At-Tabrizi.
ni hawa wallah
Anasema Sheikh Jawadi At-Tabrizi anasema kwamba kuto kumuoa ni al-ihtiyatu al-istihbabi, kwamba ni vizuri, yani mustahab na sunna zaidi ni kwamba asimuoe, lakini haina maana kwamba akimuoa kwamba amefanya nini, amefanya haramu. Kwa sababu tunapozungumzia nukta ambayo labda pengine ni muhimu, tunapozungumzia kwamba mwanamke huruhusiwi kumuoa daima, yani kama itatokea ukaishi naye, hata kama mtamuita shekhe akawasomea lile tamko la ndoa, pale kisheria hakuna ndoa.
haiswihi
Yani nyinyi mtabaki mnazini ila mpaka mtakapokuwa mmefariki, na watoto wenu watakuwa ni watoto wa zina, wal iyadhu billah. Kwa hivyo pale kisheria inakuwa hakuna ndoa, kwa sababu tayari yule mwanamke uliyemuoa si mke wako, si mwanamke ambaye unaruhusiwa kumuoa. Yani kwa mfano ni sawasawa na mtu amemuoa nani? Amemuoa mfano wal iyadhu billah dada yake mathalan, hakuna ndoa. Yani hata kama atakuja mtu akasema zawajtuka, ukasema qabilt, hata kama ikifungwa na malaika, hiyo sio ndoa kisheria mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hapana ndoa na wala haihesabiki kuwa ni ndoa.
hata kifungwa na malaika, hapana ndoa.
Kwa hivyo hata huyu mwanamke ambaye tayari mtu amezini naye, imetokea umezini naye, bado pia haitohesabika kuwa kuna ndoa pale, hata kama itatokea. Na tunaona haya katika jamii sana yanatokea. Mwanamke ana mume lakini anakwenda labda anazini na mwanamume mwingine nje ya ndoa, Na inafikia hatua mpaka anaachika na kwenda kuolewa na mwanamume yule, anakwenda kuishi na mwanamume yule. Basi kama hali hii itatokea, atambue kwamba hakuna ndoa yoyote katika mazingira hayo, na pale wanaishi kwa taban, kwa rai mashuhur. Lakini kama itakuwa mfano kwa tutachukua rai ya Said Fadlullah na Jawad Tabrizi, pale kutakuwa nini? Atakuwa ameacha mustahab, yani atakuwa ameacha ile sunna, lakini kikawaida atakuwa bado hajaenda nje ya, na hii ni kwa mujibu wa rai. Kwa hivyo rai zipo mbili katika swala hili, na kwa hivyo nadharia hapa ni mbili. Nadharia ya kwanza ni kwamba, ambayo ni mashuhur, kwamba yeyote atakayezini na mwanamke ambaye ameolewa haruhusiwi kumwoa daima.
Mashuhur, Ndio.
Basi hapo inakuwa ndio tayari, yani kama amemgeuza kama dada yake au mama yake.
Dada yake au mama yake.
Kwa hivyo haruhusiwi tena kumwoa. Yani hakuna kusema kwamba huyu ni uharamu utafikia tu utaondoka, hapana. Itabaki kuwa yule mwanamke ni haramu kwake milele, yani kwamba atabaki kuwa ni ajnabi katika upande huu, yani tunasema kama dada mfano.
Milele.
Kwa hivyo hiyo ni nadharia. Ama kuna mwanamke ambaye yupo eda, tumesema kwamba kuna, kwa sababu eda kama tunavyojua iddatu talaq, kuna rajiia na kuna baina. Lakini maulama wanasema kwamba atakaye zini na mwanamke ambaye yupo katika eda, sawa sawa iwe rajiia au iwe daim, iwe bain, yote hiyo pia la farqa fi dhalik, pia hataruhusiwa kufanya nini?
Eda. Bai.
Kumwoa, kwa sababu wanasema kwamba al-idda rajiia kama tunavyojua ni kwamba eda ambayo mwanamume anaruhusiwa kumrudia mkewe, ni kwamba yule anasema kwamba ni bimathabati zauji, bimathabati zauji, yani ni sawa sawa na nani?
Mo. Kumrudia mkewe.
Kwa sababu ukiangalia haki zote inatakiwa mwana, ahsantum, lakini pia anasema kwamba haki zote isipokuwa haki moja anatakiwa kuzipewa mwanamke, kwa sababu hii haki moja akiifanya ni sawa sawa, inakuwa bimathabati rujuu, atakuwa amemrejea.
Wabuulatihinna ahaqu bi. Haki moja tu. Mathabatu ni
Kwa hivyo anatakiwa ampe nafaka, anatakiwa ampe.
nafaka.
Ndio maana falsafa ya Mwenyezi Mungu kusema kwamba la'alla Allahu yuhdithu ba'da dhalika amra, kwamba inawezekana Mwenyezi Mungu akaleta jambo, akaleta kheri katika hilo. Mmoja anasema moja katika falsafa ambazo alikuwa anakilenga pale ni kwamba yule mwanamke atakapobaki katika ile nyumba ya mume wake, kwamba ni lengo ni kwa sababu lengo sio talaka, ifikie hatua mwanamume sasa aone kwa muda wa ile thalathat quru, ambapo ni miezi mitatu, zile quru tatu, zile hedhi tatu kwa tafsiri ambazo zinatajwa katika fiqh, kwamba katika muda huu mwanamke anamuona kama unavyojua anakula, ana vipodozi kama kawaida,
Ndio. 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 Na anatakana mwanzo ni mustahabu ajipo, ndio, ajipo.
na ni mustahab, bali ni mustahabu muakkad kwa mwanamke ambaye yupo katika eda, ametalikiwa eda talaq, ajitahidi atumie kila aina ya vishawishi ili mume wake, kila ahsantum, kila aina ya vishawishi ili mume wake afanye nini?
Kila hila hapa, hila kwake ni halali hapa.
Amna hapa inategemeana kwamba aliyetaka kuachwa ni nani, kwa sababu kuna wakati nafikia tu mwanamke anaita vitimbi ili aachike.
Ni nani? Na ndio.
Sasa kama itakuwa yeye ndo ametaka, na itakuwa ni vigumu kufanya hizo hila, lakini pia inaweza ikawa fi tarafu ya mwanamume pia ajaribu kufanya baadhi ya vituko fulani ili mwanamke afikie hatua ajilaumu, arejee.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Almuhimu, mwanamke ni mustahab katika kipindi hichi afanye kila anachokiweza ili kwa kumshawishi mume wake aweze kumrejea. Na ndio maana mwanamume anatakiwa aendelee kumpa matumizi, vipodozi atumie kama kawaida, ili mwanamume la'alla Allahu yuhdith ba'da dhalika amra, ili Mwenyezi Mungu aweze kuleta hali fulani waweze kurejeana, kwa sababu lengo sio. Sasa mwanamke wa namna hii ambaye yupo eda, imetokea mwanamume kaja kazini naye, naye pia kwa kuwa yupo katika hukumu ya nini, yupo katika hukumu ya azauja, naye pia mwanamke wa namna hii kuna sura mbili kwa haraka haraka. Sura ya kwanza, jahilun bil mawdhu'i wal hukm au jahilun bil hukmi duna al mawdhu'.
Maudhu.
Kwa mwanamume yule kuna wakati hajui kama mwanamke yupo katika eda, lakini pia anajua kuwa mwanamke aliyoko katika eda ni haram kufanya nini? Ni haram kumuoa, au ni haram kufanya kitendo cha namna hii, au la, anajua lakini wanasema katika sura zote hizo atakuwa ni haramu kwake muabada.
Kuolewa. Naam. Muabada.
Naam,
Kwa sababu huyu ni katika manzila ya mwanamke aliolewa.
ni katika manzila ya mwanamke. Kwa hivyo yupo katika manzila ya mwanamke aliyeolewa, kwa hivyo hukumu yake inakuwa ni hukumu ya yule yule mwanamke inshallah.
Naam, naam. Tuna dakika moja shekhe, sijui.
Nadhani kwa dakika moja hatuwezi kuingia katika mada nyingine, kwa sababu mada inayofuatia ni zina na ukwe.
Naam, sahihi.
Yaani mfano mtu amezini, tulizungumza kule, mwanamke akioa, mwanaume akiolewa, mama wa mwanamke, mwanaume akioa au mwanamke kaolewa, baba wa muoaji haruhusiwi kumuoa nani?
Aha. Ndio. Mm. Eh. Mwanaume akioa. Mm. Mm. Mm.
Yule mwanamke.
Ndio.
Leo imetokea mwanamume kazini na binti.
Mm. Mm.
Je, ile muswahara ambayo tulizungumza kule, hapa pia ahsantum, anaweza akamuoa, inakuwaje?
Aha, mama yake anaweza kamuoa, shangazi yake anaweza kamuoa. Ndio, ndio.
Nadhani hii ndio mada ambayo inatakiwa tuizungumzie inshallah.
Naam, naam, naam. Asante sana, asante. Naam, mpendwa mtazamaji, tunaenda katika mapumziko mafupi, tutarudi baada ya muda usiokuwa mrefu. Usiende mbali. Naam, karibu tena mpendwa mtazamaji katika awamu ya pili na ya mwisho ya kipindi chetu hiki. Tunaangalia masala yanayohusiana na ndoa au familia kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna za Mtume. Ni wako Hassan Roki na mgeni wangu ni Sheikh Rehani Yasin. Shekhe, karibu sana au karibu tena katika kipindi chetu hiki.
Ahsantum. Tunataka kujadili swala la mtu kuzini na mwanamke. Sasa baada ya kuwa amezini, kama tunavyojua ukioa, tulizungumza kwamba baada ya kuwa umeoa kuna upande wa muolewaji na upande wa muoaji, kuna hali fulani ambayo inatokea. Yaani kwa mfano baba wa muoaji hawezi kumuoa nani? Hawezi kumuoa mke wake, yaani mke ambaye ni mke wa mtoto wake. Asante. Lakini pia mume hawezi kumuoa mama wa nani? Wa mke wake. Hivyo hivyo kuendelea. Kwa hivyo kuna ule haramu ambao tulisema kwamba unapatikana baina ya nini? Ya pande mbili. Sasa swali linakuja kwamba katika zina nalo pia linakuwaje? Yaani mtu kama tunavyojua kwamba zina ni mafungamano, mahusiano kati ya mume na mke yaliyoko nje ya kisheria, ambayo sheria haiyafahamu, ambayo inahesabika kwamba ile ni mafungamano yasiyokuwa ndani ya sheria, ambayo ni ya haramu, mafungamano haramu. Sasa swali linakuja kwamba je, hawa watu wawili wamesha tayari, kama tunavyoona nyumbani watu wanaishi kabisa. Sasa swali linakuja wameshaishi, je, huyu mwanamume anaweza kwenda katika familia ya mke wake au la? Anaweza akakusanya mke na dada yake kama tulivyosema katika ndoa ya kisheria, wa antajma'u baina al-ukhtayn, kukusanya kati ya dada wawili kwa wakati mmoja ni haram. Je, katika zina inakuwaje? Na zina pia inakuwa hivyo hivyo au inakuwaje? Wanazuoni hapa wametueleza kwamba katika zina pia, ingawaje ni jambo ambalo liko kinyume na kisheria, lakini kikawaida yule pale anahesabika kuwa ni nani? Ni mwenzake. Ndiyo kisheria sio ndoa, lakini pia zina nayo pia inakuwa hivyo hivyo katika sheria. Kwa hivyo haruhusiwi pia kwenda kufanya nini? Yaani wakati huo pia anazini na mtu afu aende kumchukua nani? Aende kumchukua dada yake. Kwa hivyo katika zina pia mambo yanakuwa ni vile vile.
Ila akishatubu anaweza akaenda kwa nia ya kuoa sasa kwa dadake mtu, anaweza akaenda sana.
Yani
Yaani amezini na dadake mtu kinyume cha sheria, lakini akaachana naye, alafu akataka akatubia, akataka kuoa sasa, akataka kwenda kwa dadake mtu.
alafu akaachana naye, akatubia, akamwacha yule aliyezini naye, akaenda kuoa na nani?
Ndio akaenda kwa dadake
Akaenda kuoana na. Katika swala hilo mafuqaha wanazungumza. Kwa mfano kuna riwaya hapa kutoka kwa al-Imam al-Baqir annahu qala fi rajulin zana. Hii ilikuwa ni katika upande wa mama mtu, zana bi ummi imraatihi au bintaha, yani mtu angalia, mtu kaoa alafu kaenda kuzini na mama wa mke wake, si kwamba kamuoa, kaenda kuzini naye.
mama mtu.
Hapa inakuwaje? Al-Imamu Sadiq akasema kwamba ile pale ni dhambi kafanya, lakini ile dhambi haiwezi kuharibu ndoa. Hii ilikuwa ni katika upande mtu kaoa, yuko katika ndoa yake. Nadhani ile swali lilikuwa ni kwamba mtu ana mke lakini kaenda kuzini na mama wa mke wake, ile zina inavunja ndoa yake, kwa sababu kama tulivyosema kwamba kwa kuwa amezini na mama yake, yani mama yake atakuwa ni nani? Atakuwa maana yule mke wake atakuwa ni nani? Atakuwa ni mtoto wake.
Ndio.
Sasa inakuwaje? Imam Sadiq anasema kwa kuwa ndoa ilishatokea tayari, ilishakuwa katika ndoa, anasema kwamba ndoa yake itaendelea kuwa pale pale. Kwa sababu nini?
Lakini haramu amefanya haramu, ametaka
Haramu imefanyika. Kwa sababu nini? Anasema kwamba ma harrama haramun halala qattun, kwamba haramu haiwezi kuharamisha halali, kwa sababu kama hiyo ndoa inabaki pale pale. Katika jambo hilo ambalo uliliashiria, yani mtu yeye kaamua tu kwamba mimi nataka kashazini na huyu, lakini nataka sasa nikamuoe ndugu yake, mimi sitaki kunini kumuoa huyu ambaye nimefanya nini, nimezini naye. Katika masala hiyo kwa ujumla, kwa kweli wanazuoni hawajaona kwamba kuna shida yoyote. Naona hawajaona kwa sababu hajawakusanya bado, yani kwa sababu huyu kaachana naye, hayupo naye kwa pamoja kazini, na
ameacha, ndio ameanza uhusiano
sasa ameona kwamba mimi nataka nioe sasa, nataka nioe. Wanasema kwamba hakuna ishkali kwa katika masala hiyo lakini tunasema kwamba akhlaqiyan, yani wewe tayari umeshazini na sasa sijui baadaye itakuwaje, mtaishi vipi, utakuwa unamuonaje, kwa sababu ile tayari imeshaingia katika nini, katika familia moja, sasa mtaishije?
itakuwaje? Ndio
Allahu alalim. Lakini kisheria haina mushkil hii.
Shekhe, kuna ishkali ambayo huwa inakuja katika watu labda kutoelewa misimamo ya kifiqhi, kwamba fatwa zinapokuwa zimetoka kuna mambo yanafaradhiwa tu. Kwa mfano mtu anaweka fardhia tu, kwa mfano jambo hili likitokea kuna kuwaje, jambo hili likitokea kuna kuwaje.
Ndio.
Watu wanakuja kwa mfano wasioelewa Uislamu wanakuja wanasema, kwa mfano hii hali tuliizungumzia kwamba mtu ana mke alafu akaenda akazini na mama mkwe, ana kwamba Uislamu umeruhusu, yani kama Uislamu unatilia nguvu vitu kama hivyo.
Yani haina maana kwamba ameruhusiwa, la aslan. Hizi ni faradhia kwamba ili mfano imetokea hali ya namna hiyo, hukumu yake inakuwaje, lakini haina maana kwamba Uislamu kama tulivyoashiria daima kwamba zina ni haram na uharamu wake unazidi mara mbili pale ambayo itakuwa ni zina kwa yule ambaye ni mahram, zina bil mahram. Na ndio maana utaona kwamba kuna baadhi, yani hapa sisi hatuzungumzie hukumu ya azani, tunazungumzia kama itatokea kwamba ndoa inabakia au haibaki, lakini azina bidhatul mahram, mfano umezini na mama yako, moja katika hukumu ni kuuliwa. Hiyo ni katika hukumu. Kwa hivyo haina maana kwamba tunapozungumzia kwamba imetokea amezini kwamba swala lake au yeye anakuwa kwamba hana hukumu. Sisi tunazungumzia bighadhi nadhar an madha anil hudud, yani sisi hapa tuzungumzie ile hukumu ambayo anatakiwa afanyiwe mzinifu. Kama tunavyojua mzinifu kama atakuwa ameoa na hukumu yake, na kama atakuwa hajaoa ana hukumu yake. Na pia kuna azina bil maharim, pia kuna hukumu yake. Kwa hivyo inakuwa ni ashad. Yani hata kama utakuwa ni kijana labda kama tulivyosema kwamba ukiwa na mke unapigwa mawe mpaka unakufa. Lakini kama utakuwa hujaoa ni bakora 100. Lakini huyu ambaye hajaoa, mfano imetokea amezini bidhat bil mahram, yale amezini ama na dada yake au na mama yake, hukumu yake haijali kwamba ameoa hajaoa, hukumu yake ni kuuliwa. Tayari sasa huyu amekwenda zaidi, amevuka mipaka zaidi. Hapa kulikuwa kuna nukta ambayo ni Kuna masuala ya nini ya almusahaqa. Ni kwa kuwa tumezungumzia zina, kuna mambo ya nini ya wanawake wawili au wanamume wawili, nao pia nadhani hiyo katika kitabu al-Hudud, hapa sio pahala pake, itazungumziwa kama tutakuwa tumepata taufik ya kulizungumzia hilo katika kitabu al-Hudud, katika hukumu za zina, hukumu za mambo kama haya, nadhani tutaweza kulijadili ipaswavyo katika nukta hiyo. Moja kwa moja tuingie katika swala la nini la kuoa lakini dini tofauti, ambayo ni masala pia
Muislamu anataka kuoa asiyekuwa Muislamu, au binti wa Kiislamu au kuolewa na asiyekuwa Muislamu.
Muislamu anataka kuoa asiyekuwa Muislamu na asiyekuwa Muislamu. Nadhani hii ni masala muhimu. Katika nchi zetu tunaishi na dini ambazo ni mbalimbali. Mashuhur tunaishi na Wakristo kwa sababu mimi kwa haraka haraka kwa kwetu sijajua kwamba tuna dini ya Kiyahudi au hatuna, lakini maarufu ni kwamba hakuna, lakini Wakristo wapo. Swala linakuja kwamba Muislamu anaruhusiwa kumuoa Mkristo au haruhusiwi kumuoa Mkristo. Katika masala hii kama tunavyojua Mwenyezi Mungu amesema kwamba hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Mwanamume Uislamu umemfananisha kwa mke wake kama vazi, lakini pia mke kwa mume wake Uislamu umemfananisha pia na nini? Na vazi. Nadhani hapa kuna hitaji kuashiriwa baadhi ya nukta ambazo labda pengine katika mahusiano ya ndoa tutaifungua zaidi, lakini kwa haraka haraka inabidi kuangalia sifa ya nguo kwa mtu. Moja katika sifa ya nguo kwa mtu ni kumstiri,
Ndio.
na hii ni nukta muhimu sana katika maisha ya ndoa, kustiri. Mwenyezi Mungu amesema kwamba hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Mume ni nguo kwa mke wake na mke ni nguo kwa nani? Kwa mume wake. Mke ni nguo kwa mume wake na mume ni nguo kwa nani? Kwa mke wake. Yaani kama ambavyo nguo inamstiri binadamu, basi na wanandoa wanatakiwa nini?
Aibu. Wasitiriane.
Wastiriane aibu zao. Yaani isije kuwa leo sijala mpaka mtaa wa 20 wanajua kwamba mke wa fulani usiku hajala. Hapana, zile aibu. Na kuna aibu zingine za kimwili, kuna aibu zingine za kijinsia zinatakiwa zibaki kuwa ni nini, isipokuwa kwa kiasi cha dharura.
Ndio.
Lakini ikiwa ni sehemu ya kutafuta suluhisho, sehemu ni sehemu ya kutafuta usuluhisho, lakini ghairi ya hapo hairuhusi.
Ndio.
Kwa hivyo tunaporudi katika kumuoa mwanamke ambaye mnatofautiana katika dini, tunaotofautiana katika dini wana aina mbili.
Ndio. Ndio. Sheikh, tuna dakika mbili.
Tunaotofautiana katika dini kwa aina mbili. Kuna mushirikin, yani washirikina, lakini pia kuna ahlul kitab ambao wanaitwa alkitabia.
Ndio.
Lakini pia katika nukta hii pia kuna mwanamke kuolewa na asiyekuwa Muislamu na kuna mwanamume kuoa asiyekuwa Muislamu.
Na mwanamume kuoa asiyekuwa Muislamu.
Hapa pakoje? Kwa haraka haraka, nukta ya kwanza, mtu asiyekuwa ahlul kitab, yani kama mabudha, mahendosa, yani wasiokuwa Wakristo au Mayahudi, kwa sababu Wakristo au Mayahudi tunawaita ahlul kitab. Wasiokuwa hawa watu wawili bil ittifaq hauruhusiwi kuoa.
Haram.
Bil ittifaq, yani katika hilo hakuna khilafu baina ya wanazuoni.
Yani yeyote ambaye anafuata dini ambayo hairudi kwa Nabii Ibrahim
Ahsantum. Watu hawa Mwenyezi Mungu anasema wala tankihul mushrikati hatta yu'min wala amatun mu'minatun khairum min mushrikatin walau a'jabatkum.
haram.
Kwa hivyo washirikina ambao ndio wale ambao si Wakristo wala Mayahudi, msiwaozeshe. Kwa hivyo hiyo bil ittifaq haturuhusiwi kufanya nini? Kuwao. Katika hii nukta nadhani imekuwa wazi.
Ndio.
Ama tukirudi katika ahlul kitab, Wakristo au Mayahudi, je, Muislam anaruhusiwa kuwaoa?
Ndio.
Nadhani hii ni masala ambayo tunabidi tuitengee kipindi muda wake maalum insha Allah.
Muda wake maalum ndio.
Kutokana na hizi dakika zilizobakia hatuwezi kuzungumza chochote, insha Allah katika kipindi kijacho.
Naam, ndio. Hatuwezi tukazungumzia, ndio. Asante, asante sana Sheikh. Na mpendwa mtazamaji, kama unavyo tutazama na kufuatilia, tumefikia tamati mwa kipindi chetu cha siku ya leo. Hatuna budi kukuaga. Mwenyezi Mungu akuhifadhi, swala na somo zako na ibada zako zote ziwe ni zenye kukubalika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukumbukane katika dua.
Tukumbukane katika dua. Nimekuwa wako Hassan Roki na mgeni wangu ni Sheikh Rehani Yasin kutoka kwetu. Fi amanillah, wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت.